Biashara nyingine tulionayo. Anasema hivi, ili apate kulifanya imara agano. Imagine. Kwa maana yake Mungu anaposema na wewe usifikiri anazungumza tu. Yuko busy pale anafanya agano. Biblia inasema hivi, nimefanya agano nawe pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Siku moja niseme hiki kitu. Nikasema hivi, nilikuwa nawaambia washirika wangu, nikamwambia hivi, achana ile kitu tulisikiliza mchungaji akifundisha kwenye eneo la afya tukabarikiwa. Nikamwambia achana na hiyo kitu. Ukisikiliza nafundisha kwenye eneo la afya, wewe sema hivi, nimefunga agano na Mungu la kutokuugua. Yani be that simple. Ukisikiliza ukapata mistari kama 10 kwenye Biblia kwa habari ya utajiri, na utajiri unafanya nini na watoto wa Mungu, na ya kwamba utajiri utakao kuja kwako sio kwa ajili ya wewe kubrag, sio kwa ajili ya wewe kupandisha mabega juu. Unakuja kwa ukishajua vile utasema hivi, unajua Bwana atakuja kunibariki tu. No, ile siku umesikia, hiyo ndo imani. Hiyo ndo imani, sio baada ya jambo kutokea. Imani ile siku umepata siri. Ukisikia usiku unasema nimefanya agano na Mungu la kutokuwa maskini. Very simple. Ukisikia Biblia inakwambia hivi, nenda kwenye kitabu usome, kwa sababu hakuna mmoja atakayemkosa mwenzake. Unasema sikio, nimefunga agano la ndoa, mimi nimeshaolewa na mimi nimeshaoa. Na niangalie usoni kwa sababu ni ngumu kuimeza na ni rahisi mno. Mimi nitakushangaa usipoolewa na ulikuwa unatamani kuolewa. Wewe niletea habari za miaka 40, mimi nitakucheka. Tukienda mbinguni hujaolewa na una miaka sijui, unasema unajua nilichelewa kuolewa. Nitakucheka kwa sababu kuolewa haipo kwenye mwanaume kukuapproach. Kuolewa ni kuolewa kwanza na neno. Ukishaolewa na neno, mwanaume ataletwa na neno. It's very simple. Olewa na neno, be married by scripture. Ukishaolewa na neno, Biblia inasema tuwafahamu ya kwamba vitu vyote viliumbwa kwa nini? Sasa huyo mwanaume ametoka wapi? Mwambie nakuoga unakuwa wapi eti wewe? Mwambie tatizo unaishi Gongo la Mboto sio mbinguni. Hiyo ndio shida yako kubwa. Unakuta dada mmoja anasema mimi nimtumikie Mungu tu. Unapenda kuolewa ila usemi tu. Nimtumikie Mungu tu. Acha kuficha ficha mambo. Nikwambie kitu, usiwe na udhuru, mambo yote yanawezekana. Usiwe na udhuru, don't make any excuse oh. Usiwe na udhuru, mambo yote yanawezekana. Kwenye 50 Mungu anaweza kufanyia jambo. Kwenye 50, kwenye 50, alafu akakupa vitoto vitatu vya kuzuga zuga kabla Yesu hajarudi. Angalau Yesu anarudi namwambiaje, nimefanyia kazi kila neno, nimeolewa kama ulivyosema, ni tajiri kama ulivyosema, siumwi kama nilivyosema. Alafu anakuambia ingia kwenye raha. Usiwe na excuse kwenye maisha ya imani. Chukua kila kitu. Yaani hata kama ile siku ukaamua kwamba bwana mimi naondoka, lakini una miaka 120 angalau kwa kuanzia, angalau umelifanyia neno la Mungu lote. Alafu kingine cha pili, umeoa au umeolewa, una watoto. Biblia inasema hivi, kama mkiacha vyote mkamfuata Yesu, angalia kinachosema, mtapokea nini? Mtapokea mara 100. Dili ya kwanza, mtapokea ndugu, mtapokea watoto, mtapokea baba na mama, mtapokea mashamba mara 100. Sikiliza, huwezi kupokea watoto na ndugu isipokuwa umeoa na kuolewa. Usifanye excuse kwenye haya maisha. Mungu akisema na wewe.